Oya, vipi basi?
Fresh tunakuaje?
Kama kawa. Vipi mwana?
Eh, napoteza poteza mawazo hapo.
Labda nikwambie kitu kimoja unajua. Sehemu kama maskani huwezi kukaa kupoteza mawazo unajua. Afu unakuwa manyini afu unakunguzua. Na maana ukisikia mawazo unakuja maskani unapoteza mawazo. Wewe vipi mwanetu? Mbona rocha? Eh?
Kwani nimekosea mimi kukaa hapa?
Hujakosea mwanangu, nakulocha tu on time. Leta mastori.
Samahani, naomba nikuulize.
Uliza.
Hivi unapovuta hiyo unajisikiaje?
Unajua mwanangu unanichekesha kweli. Mimi napoteza feeling zangu tu kichwani. So unajua muda mwingine nakuwa na feeling nini navuta nini nakuwa fule. Fresh.
Oh, unataka kuniambia kwamba hiyo inapoteza mawazo?
Vile akili zako unavyoziweka tu ukisema mimi napotezea mawazo, ukisema mimi nitakuletea uni, wewe unavyotaka. Unajua?
Ah. Ina maana mimi nikivuta inaweza ikanipotezea mawazo yangu uko nayo.
Yaani fresh.
Naomba nijaribu kuvuta na mimi. Nikakuona unavuta kwa hisia sana.
Eh, nisikilizie kitu ndio hiki unajua. Mbona sikiliza kama mtoto wa kike unashanga kiunoni nini mwanetu?
Ah, naona inatoka moshi hapa leo.
Ah, vuta kisikilizie kitu iko.
Huu moshi ndio unaovuta.
Hiyo skanka moja mwanangu, wewe vuta hapo.
Sasa babu, mbona unaitukana?
Nakuzingua, piga kitu kisikilizie kwanza hivi. Oa mwanetu vipi na wewe? Piga bafu nyingine kwanza usikilizie.
Imeingia mpaka kooni.
Ah. Hapo kwenyewe anongo. Hapo fresh anongo.
Yeah.
Sema nini mimi naingia kati maskani sio sehemu kusikilizia.
Hivi na dada yako mnaongeaga kweli kuhusu ule mchumba wake?
Mami, hata simuelewi mwenzako. Yaani kama unavyomjua mwanao alivyokuwa mbishi.
Yaani mimi nimekaa na kutegemea wewe, labda shoga yako atakwambia. Wewe naye haeleweki. Hivi naomba niulize swali. Hivi kale ando yuko na kale mchumba chake kale?
Mimi hata sijui chochote yani mama.
Hebu naomba ukaniitie leo, nataka niambie. Yaani mwanzo mwisho leo nataka nijue mbivu na mbichi. Ushamaliza kufua?
Bado.
Nina maongezi na wewe. Hivi wewe unataka kuolewa hutaki kuolewa?
Sitaki kuolewa.
Unaweza kuniambia sababu za kukataa kuolewa wewe?
Sitaki.
Kwa nini hutaki kuolewa? Unataka nini wewe makamu wayo?
Mama, lakini mimi sina mchumba wangu.
Mchumba wako mimi simtaki. Mchumba gani wewe? Kuta uko nyumbani. Umepata mchumba mwenye hela zake, bado mimi na mchumba wangu. Kwa mchumba gani unakuwa naye? Sasa sikiza nikwambie. Utake usitake utaolewa. Mimi sina mamako anakuzaa.
Mimi siolewi.
Mtoto yani mjeuri kama kitu gani unaambiwa na mamako usikii? Ah, unataka uambiwe na nani wewe? Akatafute mama mwingine akukwambia usikie. Nenda katafute mama mwingine ambaye wewe unamsikiliza.
Mami, sitaki kuolewa. Kama mwanao muozeshe mwanao huyu, mimi sitaki kuolewa.
Utaolewa. Sio riziki yake, riziki yako wewe. Nimuozeshe mwanangu ndo alikuja kutakiwa hapa, si ndio? Eh.
Yaani utaolewa utake usitake utaolewa. Nilichokuitia hapa utake usitake utaolewa. Kwa sababu mimi mahali nachukua na kukuozesha na kuozesha.
Mama, sitaki kuolewa bwana.
Utaolewa. Nimeshakwambia unaolewa.
Siolewi.
Unaolewa na mahali nachukua.
Mama muache, sio sikia la mkuu mwisho uvunjika guu, litamkuta yule.
Mwangalie kwanza. Sasha. We Sasha.
Be mama.
Hujamaliza tu kufua?
Ndio.
Afanya haraka uende sokoni. Changamka, umesikia?
Nyumbani hakukaliki sasa hivi sana. Mamangu muda wote swala hilo hilo tu. Kuolewa, kuolewa, kuolewa. Ndugu zangu ndo amelishikilia. Ninapokuambia basi sinywe maji akanishuka. Sili chakula kikapita. Muda wote.
Kuna nini lingine tena?
Mada ndo hizo hizo muda wote.
Ina maana Sasha uliponiambia kwamba unataka kuolewa uko serious?
Wewe ulikuwa unajua mimi nakutania.
Ni vipi, mbona muda huu?
Mama kanitafutia mchumba na hivi inabidi niolewe. Kwa muda wote saa yote mimi naolewa na pesa zishaletwa nyumbani. Nilikuwa nakwambia lakini ukaona kama masiani, kana unaona kama kufanya masiani. Lakini ukweli ndio huo. Inabidi niolewe na hapa muda wote naolewa kwa sababu pesa zishaletwa nyumbani. Sina kipingamizi tena.
Wewe umelizia hilo swala.
Mimi nimekataa, lakini mama ameniforce na ananiambia kabisa kama sitokubali kuolewa pale nyumbani niame, nitafute sehemu ya kwenda. Na pia nisahau kabisa kama yeye ni mama yangu.
Mimi kwa sasa sina cha kuongea. Naomba tuonane baadaye. Unasikia?
Saa ngapi?
Wewe nenda nyumbani. Unasikia? Wewe nenda nyumbani.
Tunaonana saa ngapi mimi na wewe?
Baadaye kwenye saa 10 hivi. Tuonane pale tunapokutana kila siku. Nenda nyumbani.
Haya, mimi naenda.
Kama kawa.
Mwanangu wewe acha.
Wata mchongo nini?
Mchongo wapi?
Una mchongo wa hela wewe. Mimi sina kujua.
Sasha.
Sasha.
Oh.
Ah, shemeji.
Sasha nimetoka kugombana naye muda si mrefu sasa hivi. Sasha ameniambia kwamba kapelekewa barua nyumbani. Na ndugu zake wanaforce anataka yeye kuolewa, yeye hataki.
Anataka kuolewa na mtu mwingine.
Anataka kuolewa na mtu mwingine. Na ni kitu ambacho kinanigia kwenye wakati mgumu kweli mimi sasa hivi.
Eh? Kwa nini Sasha ameamua kufanya kitu kama hiki?
Ila kwa nini mama Sasha anamforce mwanae kutaka kuolewa na mwanaume ambaye simpenda?
Kwa hiyo wazazi wake Sasha wameamua Sasha aolewe na mtu mwingine na sio wewe Islamu.
Yeah.
Eh? Hii jambo jipya. Kwa hiyo wewe kama wewe unaamuaje? Au umefikiria kufanya nini labda?
Ila mimi mama Sasha anipendi. Na ameongea maneno machafu sana kuhusu mimi.
Naomba nisikize vizuri. Unajua mimi naamini kabisa kwamba Sasha yuko tayari kukupoteza wewe. Na hata wewe uko tayari kumpoteza Sasha. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kila njia Sasha wako usimkose. Unatakiwa usimame kama mwanamume. Maana Sasha anakupenda sana. Hata mimi najua wewe pia unampenda sana Sasha. Kwa hiyo usikubali kumpoteza rafiki yangu. Tena usikubali. Simama.
Na ameniambia tutoroke.
Mnataka kutoroka. Mnataka kwenda wapi?
Tatizo lipo kwenye kitu kimoja tu. Mimi sina madusko.
Kuna sehemu nyingi tu za kwenda. Kuna Sunguvuni, kuna Bagamoyo. Mnaenda kujificha machimboni tu huko.
Kwa miguu?
Kwa miguu. Kwani huwezi kutembea kwa mguu wewe?
Mteleko. Mimi sasa hivi napita kwenye wakati mgumu kweli mwanangu. Usione hivi natembea hivi. Kichwani kina mawazo, kichwa kina mawazo. Na hili swali lingine la Sasha limekuja. Mimi nahisi nitakonda.
Tena unaniambia tena nitembee kwa miguu?
Natoka hapa hadi Sunguvuni kwa mguu. Natoka hapa hadi Bagamoyo kwa mguu. Mnafika tu. Usiku na mchana.
Hivi Islami, una nia gani na mimi mpaka sasa hivi? Mbona sikuelewi? Na unajizungusha kama dereva wa Uber. Una mpango gani mpaka sasa na mimi?
Sasha, mimi sijizungushi na wala sio dereva wa Uber. Mimi nakupenda ndani ya moyo wangu. Tena nakupenda zaidi ya neno nakupenda.
Kwa hiyo muda wote ulikuwa unapotezea muda wangu. Yaani kwa hiyo ulikuwa unania tu ya kunichezea basi na uniache, si ndio? Na maana maneno yako yote ulikuwa unaongea yale, ahadi zako ulizokuwa unaniahidi zile za uongo, si ndio? Yaani sikuelewi hata kidogo. Naona siku zinavyozidi kwenda unazidi kunichanganya. Hivyo Islam, uongo kwa unanipenda mimi. Nimekwambia mara ngapi tuondoke? Eh? Nimekwambia mara ngapi tuondoke? Nimejitolea mwenyewe kwa mapenzi yangu yote. Islam, tutoroke tuondoke. Lakini bado umeng'ang'ania hapa hapa. Hivyo unania kweli na mimi wewe?
Swala la kutoroka ni kunitafutia mimi matatizo. Endapo utapokuwa uonekane nyumbani kwenu, sitaonekana upo na mimi. Sasha, mimi sina kinyongo na wewe. Mimi najua tatizo ni wazazi wako. Nakuomba walizisha wazazi wako. Mimi nakupenda zaidi ya neno nakupenda Sasha. Nakuomba tu uolewe.
Yaani kirahisi rahisi nakuomba tu, yani nakuomba uolewe kirahisi rahisi, si ndio? Wewe kumbe muda wote uko unanipotezea muda wangu, si ndio?
Oe Sam, sasa hivi una nini mwanangu?
Mwanangu, mbona mimi nipo kawaida tu, afu nipo kama siku zote.
Hapana, hauko sawa mwanangu, usinidanganye. Maana sasa hivi mwanangu kila ninapokukuta umejinamia, mawazo kibao yani. Hata maskani kule sasa hivi utokei.
Unajua hii hali ya maisha ilivyokuwa ngumu hii. Kila mmoja huwa anawaza. Hata mimi huwaga nawaza, nafikiria sana mengi sana.
Hata kama maisha magumu Islam. Kwani wengine sisi mbona maisha magumu pia? Lakini hatupo kama wewe. Muda wote kujinamia, muda wote sijui ma stress kibao ya nini sasa? Au kuna issue imetokea afu unanificha mama?
Wewe ni rafiki yangu. Endapo kama ningekuwa na tatizo ningekwambia. Sina tatizo lolote ambalo linanisumbua.
Kwa hiyo nataka uniambie upokee.
Ni kawaida tu mwanangu.
Fresh, haina noma. Mimi sibidi nifike kati hapa. Tutaonana mida.
Nilikuwa na shida na wewe na hamu na wewe. Hivi wewe kila ninachokwambia kwa nini unisikii? Kila ninapokuambia usitembee na mwanangu kwa nini usikii? Mwanangu anakataa kuolewa. Najitahidi mpaka kumuongopea, kukukandia wewe mpaka basi, lakini bado tupo na mwanangu. Bado unachotaka kitu gani? Unataka kulogwa? Kumbe.
Lakini mama.
So lakini nini? Unaachana na mwanangu, achana naye. Mimi nagombana na mwanangu nyumbani, hatuna maelewano kwa sababu yako. Kwa sababu gani?
Mimi Sasha ashaniambia kila kitu.
Kashakwambia ndo anataka kuolewa. Mahali ndo nishachukua. Sasa ninakupa taarifa yako. Ole wako uwe na mwanangu. Sitaki utembee na mwanangu. Kwani wanawake hakuna? Mbona uelewi? Hamna wanawake? Naomba ulizingatie. Utalogwa. Nitakuloga. Endelea kukaa na mwanangu.
Wanangu umemwona machizi huyu?
Eh.
Wa huyu jau sana mwanangu.
Jau yake nini tena?
Si mtoto Sasha yule pale, mtoto anakaa mtaa nyuma hapo au vipi?
Ndio demu wake najua.
Ah, katoa barua mwanangu mchizi ile. Ana mali si unajua zingatii.
Da.
Demu anaolewa wanangu.
Ah?
Ile ile muni ana kazi sana mzingatia nini? Boss unamjua?
Eh, mwanangu Sasha namjua yule mchumba anataka kuolewa mwanangu.
Eh, ndio hivyo
Tambulisha mwanangu anataka kuolewa hapo nyonga hapo.
Angalieni mambo yenu, fanyeni mambo yenu.
Wewe ndo angalia mambo yako wewe.
Amina, una taarifa kama Sasha anaolewa?
Anataka kuolewa?
Ndio.
Na nani tena?
Na mwanaume mwingine tofauti na Islamu.
Eh, kwa hiyo Sasha mwenyewe anasemaje?
Islamu ana maisha magumu. Kwa hiyo mwanaume alomtafutia ana hela. Na hawezi akakataa kwa sababu kulala kwa mama yake, kula kwa baba yake.
Eh, lakini hawajamfanyia vizuri.
Kumfanyia vizuri hajamfanyia vizuri, lakini ndio hivyo. Wazazi washaamua, nafikiria atafanyaje.
Alafu sasa kuna kitu kimoja mimi kwanza, yule Islamu hana hela. Alafu yule Islamu maisha yake mgonga mwana. Wenyewe wanasema apecha lolo bwana wewe. Eh? Apecha lolo bwana. Sisi tunaelewana hapa. Kwa hiyo yule mama Sasha katazama sehemu kwenye umatemate, yani umatemate, sehemu yenye hela. Mwisho wa siku yule mwanae akiolewa na Islamu ataenda kule kukaa njaa. Islamu mwenyewe kula mchana ugali kachumbari, usiku anakula ugali bamia. Mwanamke mzuri kama yule atamweza kweli jamani?
Hata kama wenyewe walikuwa wanapendana tu.
Mamama wa siku hizi wanapenda maisha mazuri. Alafu yule mama yuko sawa sawa.
Eh? Kwa mfano ingekuwa wewe ungejisikia, yani wewe ndio nakutokea kama vile. Yaani tufanye yani yule ndio demu wako.
Ah, tena ya kwako. Na mimi sina kosa hapa jamani. Mimi sina kosa hapa. Mimi nimeongea tu kama nyinyi mlivyokuwa mnaongea eh. Nimeshopokea tu kuongea. Kwanza yule jamaa ana hela hatari. Ana bonge la gari, alikuja na gari lake pale, mimi mwenyewe nilishobokea nakwambia. Yaani ningekuwa mtoto wa kike nishajipitisha.
Hata kama ndo amfanyie hivyo sio vizuri.
Sasa nini unapenda kuchangia vitu ambavyo sio vya msingi wewe? Hivyo ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Kwani mimi nimeongea kwa ubaya?
Ila familia zingine jamani hizo wananyekeza hela kuliko moyo wa mtu.
Mimi nimeongea kwa ubaya jamani. Kuolewa ni jambo la heri. Yule Islamu yule bibi anamchezea chezea.
Yaani ningekwambia hata nisingekubali.
Sio anamchezea, tatizo hali ya maisha, wewe si unaona maisha yetu.
Ndio hivyo mama kashafanya maamuzi yake mwanae kumuozesha kwa mtu mwenye pesa.
Siku zote kumbe nakuona mwanangu una mawazo, una amani, una furaha. Kumbe tatizo ni Sasha anataka kuolewa.
Hizo habari wewe kakwambia nani?
Sasa ameniambia nani? Sasa hivi ndugu yangu ujue dunia imekuwa kijiji. Jambo kidogo tu lakini kote linatapakaa au linaenea kote.
Ina maana unataka kuniambia hizo habari kila mtu anajua sasa hivi?
Nimesikia wadada wanaongea kwamba Sasha anataka kuolewa.
Unajua wewe ni mwanangu. Kuna kipindi fulani nilikuwa na mawazo. Yaani kile kipindi ambacho ulikuwa unaniuliza, moyo wangu ulikuwa unaumia. Da mwanangu, hizo habari unazozisikia ni za kweli. Sasha ni kweli anataka kuolewa. Mimi Sasha alinifuata bwana, kuna siku niko nyumbani pale. Mwanzo mimi nilijua kwamba ananitania, ila baadaye nikabidi niamini. Kwa sababu alipokuja tena mara ya pili, Sasha aliniambia kwamba kuna mtu amepeleka barua nyumbani kwao. Mwanangu, nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Wakati wewe unaniuliza moyo wangu ulikuwa umebaki na majonzi tu.
Sasa anataka kuolewa, wewe amekushindwa kwa lipi?
Sasha amelazimishwa kuolewa.
Kwamba wamekuona wewe muuni mpaka wamlazimisha wewe kuolewa na nani au tatizo nini?
Mimi umaskini wangu, sio uuni, ni umaskini wangu tu. Endapo mimi ningekuwepo na pesa, na imani Sasha angekuwepo na mimi.
Kwa hiyo umeafikia Sasha kuolewa na mwingine.
Mimi nitafanya nini kama mama yake na ndugu zake wamesema kwamba aolewe?
Basi sikia ndugu yangu, wewe mawazo yote ya Sasha sasa hivi atoe. Kama ishakuwa hivyo, hauna jipya tena pale kwake. Na sasa hivi nilivyosikia kwa habari kwamba wanajiandaa na mambo ya harusi, Kwa hiyo hata ukiwaza, ukifikiria, ukifanyaje, haitorudi tena nyuma. Sasha ndo shamkosa.
Ah, mwanangu. Asante sana kwa ushauri wako.
Au sio?
Unajua nimekutana na watu wengi sana. Hakuna mtu mwenye ushauri aliyonigia mzuri kama wewe mwanangu. Yaani kama ningekwambia tokea muda, nahisi kwamba nisingekuwa nakaa na mawazo muda mrefu kama hivi.
Sisi tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali maana tumekuwa wote ndugu yangu.
Sauti. Oa.
Oya.
Mimi ngoja niende nyumbani bwana.
Nimefurahi tu nilivyokuona. Nikupe habari kwanza. Hivi una habari kama Sasha anaolewa?
Aliniambia kwa anataka kuolewa.
Tena nikwambie, kutakuwa na Kigoma. Upo usiku wa matarumbeta. Yaani siku hiyo mambo, yaani auchula kama wote. Na shughuli inafanyika kwa shangazi.
Liposhika shikiria kama rumba ng'ang'ania, mimi nishatamba Mbagala kino wanangu kujua wewe, nishatamba Ilala Kigogo wanangu kujua wewe, we nishatamba Simba Yanga wanangu kujua wewe, Gogo Zembe hadi njia panda wanangu kujua wewe, sema ndo kibonteri changu tena kiswaswadu mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, ndo kibonteri changu tena kiswaswadu mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu. Nasema ndo kibonteri changu mina kiswaswadu mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, kibonteri changu mina kiswaswadu mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu.
Mina mpe ananipenda kweli, mapenzi moto moto ko ko, mimi na yeye tujenge familia nizalie watoto.
Islam. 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 Islam.
Oa, vipi?
Mwanangu huwezi amini. Shemeji anaolewa mwanangu. Yaani huwezi amini, mimi nimeenda pale naangalia hivi naangalia hivi namuona Sasha mwanangu.
Sasha leo ndo anaolewa?
Eh, nilikuwepo huko watu kama wote mwanangu. Watu kama wote, full chula nini kila mtu yani anasherekea.
Subirie mwanangu, usubirie.
Oh. Wewe mwanangu kajonee mwenyewe huku huku.
Kama ruba ng'ang'ania, liposhika shikiria, kama ruba ng'ang'ania, mimi nishatamba Mbagala kino wanangu kujua wewe, nishatamba Ilala Kigogo wanangu kujua wewe, we nishatamba Simba Yanga wanangu kujua wewe, Gogo Zembe hadi njia panda wanangu kujua wewe. Sema ndo kibonteri changu tena kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, ndo kibonteri changu tena kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu. Nasema ndo kibonteri changu mina kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, kibonteri changu mina kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu. Mina mpe ananipenda kweli, mapenzi moto moto ko ko, mimi na yeye tujenge familia nizalie watoto to to. We kwanza kipita chini watu hawakai, nalivyofungasha nyuma yerosobai, kamzigo umefichwa kwenye turubai, misitomuacha kya Mungu wallahi, na ndani analimwaga nalimwaga nalimwaga diko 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 diko, nakupa moyo wangu gari yangu acha nyumba vyote vyako. Sema ndo kibonteri changu tena kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, ndo kibonteri changu tena kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu. Nasema ndo kibonteri changu mina kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu, kibonteri changu mina kiswaswadu, mwenzenu maji ya shingo kimenasa ngadu. Oh jamani, njoo kati kama una kibonteri, kama una tambo kubwa kiuswazi unaferi. Jamani njoo kati kama una kibonteri, kama una tambo kubwa.
Oe Sam. Sasa hivi una nini mwanangu?
Mwanangu, mbona mimi nipo kawaida tu, afu nipo kama siku zote.
Hapana, hauko sawa mwanangu, usinidanganye. Maana sasa hivi mwanangu kila ninapokukuta umejinamia, mawazo kibao yani. Hata maskani kule sasa hivi utokei.
Unajua hii hali ya maisha ilivyokuwa ngumu hii. Kila mmoja huwa anawaza. Hata mimi huwaga nawaza, nafikiria sana mengi sana.
Hata kama maisha magumu Islam. Kwani wengine sisi mbona maisha magumu pia? Lakini hatupo kama wewe. Muda wote kujinamia, muda wote sijui ma stress kibao ya nini sasa? Au kuna issue imetokea afu unanificha mama?
Wewe ni rafiki yangu. Endapo kama ningekuwa na tatizo ningekwambia. Sina tatizo lolote ambalo linanisumbua.
Kwa hiyo nataka uniambie upokee.
Ni kawaida tu mwanangu.
Fresh, haina noma. Mimi sibidi nifike kati hapa. Tutaonana mida.
Nilikuwa na shida na wewe na hamu na wewe. Hivi wewe kila ninachokwambia kwa nini unisikii? Kila ninapokuambia usitembee na mwanangu kwa nini usikii? Mwanangu anakataa kuolewa. Najitahidi mpaka kumuongopea, kukukandia wewe mpaka basi, lakini bado tupo na mwanangu. Bado unachotaka kitu gani? Unataka kulogwa? Kumbe
Lakini mama,
sio lakini nini? Unaachana na mwanangu, achana naye. Mimi nagombana na mwanangu nyumbani, hatuna maelewano kwa sababu yako. Kwa sababu gani?
mimi Sasha ashaniambia kila kitu.
Kashakwambia ndo anataka kuolewa. Mahali ndo nishachukua.
Sasa ninakupa taarifa yako, ole wako uwe na mwanangu. Sitaki utembee na mwanangu, kwani wanawake hakuna? Mbona uelewi? Hamna wanawake? Naomba ulizingatie, utalogwa, nitakuloga. Endelea kukaa na mwanangu.
Oya, vipi basi?
Fresh tunakuaje?
Kama kawa. Vipi mwana?
Napoteza poteza mawazo hapo.
Labda nikwambie kitu kimoja, unajua. Sehemu kama maskani huwezi kukaa kupoteza mawazo, unajua. Afu unakuwa manyio, afu unakunguzua. Na maana ukisikia mawazo unakuja maskani unapoteza mawazo. Wewe vipi mwanetu? Mbona rocha? Eh?
Kwani nimekosea mimi kukaa hapa?
Hujakosea mwanangu, nakulocha tu on time. Leta mastori.
Samahani, naomba nikuulize.
Uliza.
Hivi unapovuta hiyo unajisikiaje?
Unajua mwanangu anachekesha kweli. Mimi napoteza feeling zangu tu kichwani. So unajua muda mwingine nakuwa na feeling nini navuta nini nakuwa fule. Fresh.
Unataka kuniambia kwamba hiyo inapoteza mawazo?
Vile akili zako unavyoziweka tu, ukisema mimi napotezea mawazo, ukisema mimi nitakuletea uni, wewe unavyotaka. Unajua?
Ah. Ina maana mimi nikivuta inaweza ikanipotezea mawazo yangu uko nayo.
Yaani fresh.
Naomba nijaribu kuvuta na mimi. Nikakuwa unavuta kwa hisia sana.
Nisikilizie kitu ndio hiki, unajua. Mbona sikiliza kama mtoto wa kike unashanga kiunoni nini mwanetu?
Ah, naona inatoka moshi hapa hivi.
Ah, vuta kisikilizie kitu iko.
Huu moshi ndio unaovuta.
Hiyo skanka moja mwanangu, wewe vuta hapo.
Sasa babu, mbona unaitukana?
Nakuzingua, piga kitu kisikilizie kwanza hivi. Oa mwanetu vipi na wewe? Piga bafu nyingine kwanza hapo usikilizie.
Imeingia mpaka kooni.
Ah. Hapo kwenyewe anongo. Hapo fresh anongo.
Yeah.
Sema nini, mimi naingia kati maskani sio sehemu kusikilizia.
Ah, vipi mwanangu?
Poa, na waje mwanangu.
Shwari kama kawa.
Kama kawa nipange.
Mimi tunasemaje?
Da, fresh mwanangu.
Mwana vipi? Mama amesizi ndugu yangu.
Da, mwanangu ya acha tu.
Nini tatizo?
Shemeji yako si unamjua wewe?
Ya.
Ametolewa barua anataka kuolewa.
Kwa hiyo ndio kinachokutia mawazo iko si?
Unafikiri kuna kingine zaidi nini?
Nachokushauri ndugu yangu, achana mapenzi. Tafuta hela.
Ah. Kwenye hii dunia kuna vitu hivi viwili. Kuna mapenzi na pesa. Unaweza kuwa na pesa alafu ukakosa mapenzi ikawa tatizo pia. Ila unaweza kuwa na mapenzi alafu ukakosa pesa ikawa tatizo pia.
Sikia nikwambie ndugu yangu, tafuta pesa sana mapenzi. Cha mapenzi yapo tu. Ukiwa na pesa mbona namna kushindikana ndugu yangu? Tafuta pesa.
Ila hatotokea kama yule.
Wapo zaidi ya yule. Ukiwa na pesa mbona vitu vyote vinawezekana hivyo. Tafuta pesa ndugu yangu, achana na mapenzi. Nisikize mimi.
Poa bwana, mimi nimekuelewa bwana.
Poa poa.
Oa Daban boy. Da, oa inakuaje?
Da, poa, naona umepozi hapo.
Ah, nimetulia mwanangu. Unajua napunga punga upepo.
Ah. Oa, sema Daban boy mwanangu. Naomba unisaidie maji bwana.
Ah, maji ya kunywa. Da, baridi.
Mtamaliza?
Kombe lote wapi lo maji yao kumaliza.
Kwa hiyo oya. Dabani boy.
Ya.
Humu ndani upo peke yako sasa hivi?
Ya, mrembo peke yangu sasa hivi.
Kulala mnalala saa ngapi?
Ah. Masuala ya kulala sijajua vipi bwana.
Hamna, nimeuliza tu.
Ah. Baridi. Vipi umetokea wapi?
Da, nimetokea hapo kati hapo kwa wanangu. Da, asante bwana.
Ushamaliza leo?
Oya wanangu. Si ndio vile vile eh?
Haikatai babu, yani haikatai.
Oh, hapo wenyewe fresh, ona za mandani, sisi tunabaki nje tunacheki mazingira, si unajua?
Na kii ambayo leo unafungua ile, unafungua pale mlango. Oya wanangu, si tutatafuta pesa? Tutatafuta pesa uongo.
Hivyo hivyo.
Kama tutatafuta pesa basi na sisi wenyewe.
Kuna shemeji. Mambo.
Wewe. Nani shemeji yako? Shemeji yako sio mlemuozesha dadako.
Yaani sikiza nikwambie shemeji. Da Sasha ananipigia simu, yaani simu maji yakapita, siri chakula kikashuka. Hapa nataka kuongea na wewe. Yaani leo imekuwa vizuri sana tulivyokutana.
Unasema? Naheshimu mapenzi ya watu. Sasha ni mke wa mtu. Anataka kuongea na mimi, anataka kuongea na mimi nini?
Shemeji imekuwa hayo.
Unasikia? Njia hii hapa na kwamba uondoke.
Inabidi umsikilize kwanza hata kidogo.
Vipi, mbona umoja kinyonge sana?
Hamna, kawaida tu.
Hata mimi nakuona uko poa, lakini sijakuzoea ukiwa katika mazingira kama hayo.
Hii ni hali ya maisha tu ambayo nimeamua kujiwekea tu sasa hivi. Alafu mimi najiona nipo kawaida tu.
Lakini mimi sidhani kama huu ni mfumo mzuri ambao nina nao. Naomba uniazime masikio yako ili asikie nasema nini. Kuna kijitabia umeanza siku hizi. Hiyo tabia si nzuri.
Tabia ipi hiyo?
Wajisaulisha, si ndio?
Ah, si ndio uniambie.
Wataka kuniambia ufahamu chochote. Siku hizi umekuwa mwizi.
Mwizi?
Mtaa mzima kuongelea wewe hapa. Yaani mtaa mzima wanakuongelea wewe.
Hayo ni maneno tu ya mtaani, Brown. Maneno ya mtaani wanakaa wanaongea ongea kuhusu mimi kwamba mtaa mzima na
Sio nasikiza maneno ya watu ya mtaani. Nakwambia ukweli, wewe ni rafiki yangu bana. Nakwambia ukweli. Umekuwa mwizi siku hizi. Mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye ni mwizi, siwezi.
Mimi nishakukuibia.
Wewe hujawahi kuniibia mimi. Lakini unaibia watu, unaibia majirani.
Sasa
Mwisho juzi umeiba hapo bondeni. Ina maana hujaona kazi zote za kufanya, shughuli nzuri za kufanya, mpaka uamue kuwa mwizi rafiki yangu. Ha! Siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Siwezi kuwa na rafiki mwizi kama wewe. Islamu ndugu yangu unapotea. Tena unapotea.
Sasa unapandisha sauti nani? Nani akusikie? Unapandisha sauti nani?
Ah.
Simaanishi kwamba wewe sio rafiki yangu. Nakwambia ukweli kwamba uache tabia ya wizi. Maana wizi sio mzuri, utachoma moto, utauliwa, utakufa.
Sasa kumbe kuongea taratibu unaweza. Sasa ulivyokuwa unaongea kila mtu asikie kwamba mtani haya. Pandisha basi sauti kwamba kila mtu ajue. Bwana mimi Islamu mwizi, Islamu mwizi. Haya ni maisha yangu ambayo nimejiamulia. Wewe unapaga na maneno ya mtani unaongea. Mimi siumizwi. Acha ongee tu.
Wewe umenisikia mimi na sifa mbaya? Ushe kupita mtaani au kukuta watu wanaongea kuhusu mimi vibaya? Umekuwa mwizi rafiki yangu. Unanuka wizi.
Ila wewe nishakukuibia. Wewe ni mimi nishakukuibia.
Mimi mwenyewe kuniibia.
Sasa
lakini tunapoendea utaniibia tu.
Hayo ni mawazo yako.
Hii tabia yako ya wizi ndugu yangu naomba uache. Sio tabia nzuri. Utakuja kufa. Wewe unafikiri wewe ukija kufa nafikiri inakuwaje? Eh? Familia yako lazima italaumu kwa sababu wanajua wewe upo karibu na mimi. Lakini mimi mbona sio mwizi? Mimi ni mcha Mungu. Eh? Mimi leo ni waoni, lakini mimi swala tano. Hata kama sio kila siku naenda msikitini, siku moja moja naenda msikitini. Kwa wiki mara moja mimi naenda msikitini.
Ijumaa hiyo.
Eh, Ijumaa. Lakini sasa hata watu siwaambie kama mimi naenda Ijumaa. Waambie jamaa kila siku anaswali.
Na mimi niongee kwa uongo kwa watu. Kwamba yule bwana anaswali bwana kila siku, si ndio?
Kiukweli siku hizi amebadilika sana. Amekuwa si yule ambaye mimi namfahamu. Kwani hata nikiongea naye nikimuuliza tatizo ni kitu gani, hata kuniambia. Nyumbani pia amejaribu pia kumuuliza tatizo ni nini, pia hataki hata kusema. Sasa mimi kufunga safari mpaka hapa kwako nikuja kukuuliza rafiki yake kama unajua chochote juu yake.
Basi. Ni kweli mimi nafahamu. Ni kweli nafahamu vizuri sana. Nashangaa hata wewe hajakwambia.
Hapana, hajaniambia. Usishangae kuona mimi sijui alafu unafahamu. Hata kuombana ushauri inakuwa ni vigumu sana. Yaani yuko tayari mtu atoke nje kwenda kuomba ushauri kwa mtu mwingine, lakini sio kwa ndugu yake.
Naomba tu niambie ni kitu gani ambacho nakifahamu juu yake kinachomtokea.
Kinachomsumbua sana ndugu yako ni mahusiano.
Mahusiano?
Na maana wewe mahusiano hujui?
Labda unifafanulie ni mahusiano ya aina gani ambayo anamsumbua yeye?
Na maana shemeji yako si unamjua yule?
Yule msichana ambaye yuko naye alishakuja kumtambulisha mpaka nyumbani? Ehe, amefanya nini tena?
Hauna habari kama kaolewa?
Acha masiara wewe. Hapana. Unataka kuniambia yule shemeji yangu ameolewa?
Na maana wewe hujui kabisa?
Lakini ilikuwa sio kufikia kwenye hali kama ile. Sababu unajua haya mambo yanatokea kwa watu wengi sana. Yanatokea kwa watu wengi sana. Kikubwa zaidi tu kukaa na watu, kuambiana tu ukweli. Sasa sio rahisi kwamba mimi angeniambia nisingemgea mshauri yoyote.
Unajua nini, nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unaweza kuchukulia rahisi sana. Jambo halijakukuta wewe.
Sasa wewe kama rafiki yake umeshindwa hata kumgea ushauri wowote hatoke katika ile hali.
Nadhani wewe mwenyewe unaelewa mahusiano jinsi gani yanavyoumiza. Nadhani hata mimi mwenyewe unajua. Shai kunikuta kitu kama hiko.
Nakumbuka. Kipindi kile na ule msichana Zai. Sasa Dola hapo hapo. Kama wewe yalitokea kama yale, si ndio? Umeshindwa nini funzo lolipata wewe ukampatia rafiki yako? Naye atokea katika ile janga. Wewe muone sasa hivi jinsi alivyo.
Mtu akiwa na hali kama ile, hata mwenyewe kinaniumizaga kichwa sana. Najifikiria jinsi gani ya kumsaidia.
Bora umenielezea ukweli. Yaani bila wewe nisingejua chochote. Sasa kuna kitu nimefikiri. Acha mimi niende nyumbani, wewe nikuache tu ndani upumzike. Mimi ngojea kesho niende nikaongee naye.
Na nikishaongea naye
Ndajaribu kurudi tena kwako kukwambia kitu gani nilichokiongea naye na kitu gani yeye ameniambia. Baada ya hapo nadhani hata mambo ya ushauri pia yatafuatia juu yake.
Sawa sawa. Ila nachokuomba kitu kimoja, usimlaumu.
Sawa.
Ila nachokuomba wewe umtulize ile hasira aliyokuwa nayo, yaani tumjenge kwanza, yani kiakili, asahau yale mambo.
Basi sawa, mimi nangoja niende basi.
Haya, poa, haina shida, mimi nipo tu ndugu yangu hapa.
Ah, utawasalimia ndani basi.
Basi.
Islam. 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 Ina maana mimi naita muda wote umekaa hapo. Islam, hii si bangi.
Unaona afu unauliza afu maswali yako bwana.
Hivyo una akili timamu wewe? Au unahisi kwamba ni maisha ambayo kila mtu anapaswa kuishi hivi?
Mimi
Wewe unachokifanya kwamba hiki ni sahihi. Unachokifanya kwamba unaona ni sahihi. Eh? Eti. Huoni kama unakosea?
sijui ni nani aliyetumbukiza ndoano yake kwenye bahari yangu na kufanikiwa kumvua Sasha.
Laiti kama binadamu wote angekuwa unaumizwa katika mapenzi na kufanya jambo ambalo unalofanya wewe, mimi naona kabisa ingekuwa sio sahihi. Tambua wewe kaka yangu Islam, ambaye moja kwa moja ulikuja kunishauri mimi kwa jambo langu la mahusiano nilipokuwa nimegombana na yule mpenzi wangu. Si ni wewe pekee ambaye ulikuwa unanigia ushauri kwamba nipambane, nivumilie kwa kila jambo na kunigia maneno mazuri. Si ndio wewe?
Nakumbuka
Sasa iweje wewe ufanye mambo kama haya?
mwanzo mimi sikuwa sijui kupenda na nilikuwa sijui maumivu. Sasha ni mwanamke wa kwanza tu ambaye alinipa mimi maumivu.
Halafu uangalie kwamba unachokifanya kwamba hiki sio kitu kizuri. Bangi, pombe, sigara havitokufanya wewe moja kwa moja uonekane mtu mwema, havitokufanya uonekane mtu mzuri, havitokufanya utoke katika mawazo. Zaidi zaidi utakuwa unadidimia tu kiakili. Unachokifanya unakosea. Ukuwa mtu wa kihivi, je, sasa hivi jamii inakuchukuliaje?
Asante kwa ushauri wako. Ulipokuja mwanzo kwa kupanic, ilikuwa sio njia ya kukaa kunielewesha mimi. Hiyo ndio lugha ambayo ulitakiwa utumie. Mimi nitaacha, ila sitoacha kama ulivyodhania wewe. Sitokurupuka, nitaacha kidogo kidogo.
Ni vizuri. Sasa sikuja kwa jambo hili, mimi nilikuja kwa jambo lile. Unakumbuka ile safari ambayo tulipanga?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Kwa hiyo kesho ndo safari. Naomba baadaye uje nyumbani jioni tupange juu ya ile safari.
Sawa, nimekuelewa.
Mwanetu, mbona kuja kama mgambo wa shirikishi?
Kwani vipi bwana?
Naona unakuja maskani tililili mwanangu papa hapa mwanangu kama mgambo wa shirikisha tukuelewi. Ili mwanangu dambweni wenyewe unajua mkono tatu.
Wewe sio rafiki mwema kwangu. Na kama ungekuwa rafiki mwema, mimi usingenegea dawa na kuniambia unapoteza mawazo. Lakini umesababisha maisha yangu yamebadilika.
Unajua mwanangu unanichekesha mwanangu. Ina maana unabwaka usikupe bangi yani. Wewe ulikuja nini? Umekuja maskani tembezee kitu nikakutembezea nini? Kitu. Sasa unataka nini sasa?
Unajua ni hasara gani mnipasababishia mimi? Siaminiki sasa hivi. Kwa nini unaniambia kwamba napoteza mawazo?
Umekuja maskani unaona tu. Mimi nikakwambia hii mimi nipoteza feeling zangu nilikuwa na maana unajua vichwa maji, si unajua? Vitu vyenyewe vya mtumba hivi. Ngumi leli, si unajua? Nikakwambia chukua kitu kinapunguza mawazo. Sasa wewe ulisema mimi nikupe nini sasa? Unataka nikupe nini?
Mimi tokea nianze kuvuta dawa nimepoteza idadi sana ya marafiki. Nimekuwa siaminiki.
Unajua bwana, nikwambia kitu kimoja. Siku zote mtu unasimamia staili ambayo unahitaji kuishi. Unaelewa? Afu sawa kama wote umekuona umebadilika, umefanyaje? Lakini hiyo ni mawazo yako. Usiangalie mawazo ya mtu na mawazo yako, unajua ni time moja mwanangu.
Kuanzia leo popote utaponiona nakuomba unikalie mbali. Wewe sio rafiki mwema mimi kwangu. Ungekuwa rafiki mwema usingenishauri vitu vya kijinga.
Na mmoja urafiki na mimi, anongo.
Simtaki sasa.
Fresh tu, mimi naona kama unabwata tu mwanangu. One time kama fresh lula lula tu. Unavyotaka wewe ndo naenda fresh tu. Wewe vipi mwanangu?
Mdomo utauponza kichwa.
Baridi mwanangu, unavyohitaji ndio hivyo hivyo mwanangu. Wewe si ndio umeamua hivyo? Kipita lula lula tu. Wewe unataka urafiki. Unakuja maskani unaongea ongea unabwaka bwaka. Sio wenyewe vichwa vya mtumba vishajaa maji one time.
Bibi wangu Islam.
Ah, fresh tu.
Kwa naomba wasemaje?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Upo mwanangu hapa hapa?
Nipo hapa hapa, sio tena mihangaiko.
Bado onekane mwanangu.
Mihangaiko mwanangu.
Da. Kweli mwanangu. Vipi afu da ule demu wako unanaye yule? Ule Sasha.
Sasha.
Eh, Sasha ule demu wako pale alikuwa anakulizaliza kipindi cha kati mpaka kuta misigara kuta mibango kwa sababu yake.
Sasa boy. Sasha si mke wa mtu. Anitafuta mimi ili iweje?
Yupo mimi mwanae mimi mwenyewe.
Ah, afu mwanangu bwana bado hujaacha tu mambo ya masiala masiala bwana.
Yule demu yupo na anakutafuta. Mimi nimekutana naye juzi kaniambia bwana, uko Islam mwambie namtafuta kwa sababu kaja hadi kwenu haja kukuta. Yaani wewe mtafute, yupo kwao.
Ina maana
Mimi nimekutana naye juzi live kabisa.
Abuyu.
Eh.
Kama utakutana naye tena, mwambie mimi nipo nyumbani. Mimi sina muda wa kumtafuta yeye.
Ah, sawa basi. Kama nini utamtafuta, atakutafuta, lakini vizuri kama ungemtafuta yeye. Ushaelewa?
Poa, poa.
Mimi naomba mtafute tu ndugu yangu.
Poa, nitamtafuta.
Fanya hivyo basi.
Poa.
Islami.
Sasha.
Naomba unisamehe Islami. Tusahau yote yalopita. Naomba tuanze upya. Nimerudi tena kwako Islami, naomba unipokee.
Sasha, mimi sio mpenzi wako. Tambua ni mke wa mtu. Tuanze tena upya nini sasa?
Mimi sio mke wa mtu tena. Naomba unisamehe. Tuanze tena upya mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unajua kama nilazimishwa kuolewa. Hata hivyo nimeshaachika, nishadai talaka kwa mume wangu.
Kwa nini?
Nilimfumania mume wangu.
Chumbani kwetu akiwa kitandani na mwanaume mwenzie. Islami, yametokea mengi sana nikiwa katika ndoa yangu. Naomba tuanze upya mpenzi wangu, bado nakupenda.
Sasha, kuondoka kwako umefanya maisha yangu yalikuwa yamebadilika sana Sasha. Hata mimi bado nakupenda.
Nakupenda sana Islami.
Nafurahi tena kurudi tena kwangu. Unajua Sasha, kipindi ambacho umeondoka nilikuwa sikai kwa amani. Nilikuwa sio mtu wa furaha. Nimekaa muda mrefu sana kukufikiria wewe. Uliniumiza unajua.
Pole sana, hata mwenyewe pia niliumia, ila ndio sikuwa na jinsi. Kwa sababu ndo mama alishaamua.
Hivi hawakujua kwamba moyoni mwangu kwamba umejaa ni wewe. Walinikosea sana.
Sasa hizi.
Salama, shikamoo.
Mama, sasa hizi baba.
Shikamoo.
Baba, kwema.
Hivi leo mama yako ndo anaitikia salamu yangu. Siamini kwamba mama yako huyu ndo alikuwa ananichukia kipindi kile. Kule Mwenyezi Mungu wa ajabu. Mwenyezi Mungu mkubwa.
Hata siamini. Labda ndo amebadilika, maana unajua tena mambo yaliyotokea kipindi kile nipo katika ndoa. Inawezekana na yeye amejifunza.
Sasha, unajua baadhi ya wazazi waga wanakosea kuwalazimisha watoto wao kuolewa na wanaume wasiowapenda. Ila Sasha, pole, umepitia kipindi kigumu sana katika ndoa yako.
Nishapoa.
Tuanze pale tulipoishia.
Haya bwana.
Baba, mimi nimekuita hapa. Kukuita kwangu nimekuja kukuomba msamaha. Baba, mimi nisamehe. Yalotokea si ndwele tugange yajayo. Si ushanielewa babangu? Nimekukosea sana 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 sana. Kwa binadamu ambaye aliyekamilika hawezi kufanya mambo kama yale. Ila mimi ni ibilisi tu nilinipitia. Kwa naomba unisamehe.
Mapenzi sio pesa. Mimi nina hisia na Sasha. Sasha naye ana hisia na mimi. Mama, ulikosea sana kipindi kile. Ulikosea sana. Haya, angalia upendo upo. Sasha,